Karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Hii ni LOYALFORUM TV, Loyal Forum Television, jukwaa la kuaminika. Mimi naitwa Mwalimu Robson, au kwa majina yangu naitwa Nkiga M Robson. Kama nilivyokuambia kwamba kuna kitabu nimebahatika ukaandika, kama unaweza ukakahitaji au ukasema kwamba nakahitaji kwa namna yote ile, mimi nakutumia via WhatsApp, ipo soft copy, lakini pia hapa na hard copy. Kitabu chenyewe hiki hapa, hiki hapa kitabu kinaitwa The Power of Mind. Hiki kitabu bwana nimekiandika kutokana na vitu ambavyo nimepitia, na vingine nikabahatika kuvitatua na vingine sikubahatika kuvitatua, bado still is my problem, but I wanna go find another way to settle them. Hiki kitabu nimekiandika. Hiki kitabu kiangalia hapa kina page jumla, kina page 30 tu. Kina page 30 kama unavyoona hapa ni Nkiga R M, Nkiga M Robson, Nkiga Mandevu Robson ndio jina langu mimi. Hilo ndio jina langu, lakini hiyo Loyal Forums hii ndio YouTube channel yangu ambayo naitumia kwa lengo la kuweza kunufaisha kila mtu. Nikiwa na lengo gani? Hii kitabu cha The Power of Mind nimekiandika ndani ya miaka 3.5. Nakumbuka kitabu nimeanza kufikiria kukiandika nikiwa form 6, ilikuwa ni 2018. Kile kitabu nilikipitia, yani mimi kuna mambo mengi nilipitia kipindi niko level, kuna mambo mengi nilipitia kipindi niko advance, watu waliosoma nao ndo wanafahamu. Kuna mambo mengi nilipitia, na sio kwamba ilikuwa inahusu na masuala ya performance, no performance nilikuwa najitahidi, lakini masuala mengi sana yalikuwa ni ya kifamilia, masuala mengi sana yalikuwa ni ya yani vitu vingi sana ambavyo hata sio vizuri kuvieleza. Hasa vile vitu ilikuwa inanipa wakati mgumu katika kuvitatua, lakini na vitatua sawa, umetatua tatizo limetatulika, lakini unafanyeje kuweza kutengeneza thamani na kuzidi kuincrease thamani? Maana unapokuwa na tatizo somehow unakuwa una thamani, lakini unafanyaje? Kwa nachomshukuru Mungu, kitabu nimeweza kukitengeneza japokuwa nimepitia ni mengi sana, tutaendelea kuyadiscuss, lakini that is tutaendelea kuyadiscuss kwa sababu mimi kama unavyojua mimi nilikuwa sionekani live kwenye YouTube channel, ni kitu ambacho nilikuwa sifanyi, lakini imenibidi sasa hivi nionekane kwa sababu ni maombi ya wananzengo nionekane, niweze kufanya vitu ambavyo ni viplani tangia mwanzo. Hii kitabu bana amekiprinti huyu mtu nampenda sana, huyu kaka nampenda sana, ni mtu ambaye ana ushauri mzuri, ni mtu ambaye of course mimi naweza kusema ni rafiki yangu, ni mtani wangu, ni mtu ambaye amekuwa akinielekeza mambo mengi sana, kwa sababu na respect, is my brother, namheshimu sana katika kazi anazozifanya. Huyu ni anafanya kazi za stationery, lakini vile vile pia ana ndoto kubwa sana, hata akiitimiza yeye mwenyewe ataweza kuisema. Huyu si mwingine ni Jewi Media Printers Press. Huyu Jewi Media Printers Press anakaa Iringa, eneo ni Makanyagio mkabala na chuo cha Mkwawa. Kwa sababu mwenyewe ndo naposoma chuo cha Mkwawa, ndo ameniandikia hiki kitabu. So ameniandikia no. Amekiprint, amekitype na kuprint. So kama ameniandikia no. Sababu Kiswahili chenyewe kigumu hivi. Kitabu hiki ndo yani kitabu hiki. Hii kitabu huyu Jewi Printers mchango aliotoa ni katika edition na kukitype. Hapo nikuweke sawa. Kitabu nimeandika mimi mwenyewe na ndoto zangu na kitu ambacho nilikuwa nafikiri katika hali ya kuweza kutimiza malengo yangu.
Kimechukua miaka mingi sana, kama unavyojua huwezi kukurupuka tu ukaandika kitabu, no. Na kitabu kiangalia kiko katika English version. Mfano hapo kiangalia chapter 1, chapter 1 nimejaribu kuelezea kitu kinachoitwa nimejaribu kuelezea human mind, nijaribu kuelezea mental toughness, yani mental toughness, yani unaweza kuwa unafikiri kitu lakini ikawa vigumu kuamua, ndo hapa kwenye mental toughness, lakini hivyo. Lakini namba 3 nimeelezea financial planning. Una hela, what are you planning you are going to do? Kuna mtu nakuta labda na mtaji lakini hafikiri, anafikiri anaenda kuanzisha kitu gani. Hivyo kuna kitu kinaitwa law of attraction. Unaweza kuanzisha kitu kisiwe na mvuto. Sawa? Kisiwe na mvuto kwa sababu watu nawachukuliaje? Watu wanaokusaidia, wanaokupa msaada unawachukulia ni vitu kama hivyo. Lakini nimejaribu kuelezea success map. Success map ni kitu ambacho kinajaribu kuelezea map kabisa ya kuanza from zero to hero. Umeona? Lakini tena nimejaribu kuelezea track of performance. You are doing such things, unaiperform vipi? Yaani kile kitu unakiperform vipi au na kama cha ziada au la, yani ni vitu ambavyo nimejaribu kuelezea. Sign of success people, kuna dalili za watu ambao walifanikiwa, na hivyo ndo nimejaribu kuelezea. Hii kitabu bana amekiprint Jewi Media. Jewi Media ni station ambayo inapatikana Iringa, maeneo na Makanyagio. Inatoa huduma nzuri sana. Si una apply kazi wapi, walimu, daktari, vyuo, nini, wanatoa huduma nzuri sana. Wapo wanapatikana Iringa, ndo wamesaidia kutype hii kitabu na kiprinti na kuedit, ndo amenisaidia. Namba zake ameziweka hapa, naweza nikakusomea kwa sababu kwa sasa hivi hujakipata kitabu. Ukikihitaji mimi nitakutumia soft copy, information zote utazipata. Namba yake ni namba ya kwake yeye ni 0757789935. Hii hapa. Narudia tena ni 0757789935. Hiyo ni namba ambayo unaweza kumpata Jewi Media kwa huduma yoyote ile. Pia wanafanya shooting, wanafanya editing za video, wanafanya vitu mbalimbali. Of course wamejitosheleza, wanatoa huduma mbalimbali. Pia wanatoa huduma za kulipia nani kompyuta, kuinstall window kwa bei nzuri sana. Yani of course wanatoa huduma nzuri sana kwa mtu ambaye anakaa Iringa anawafahamu hao watu. Kwa unaweza ukawapigia kwa namba hizo, naweza nikakurudia tena kusoma. Naweza nikarudia kusoma tena namba ya ofisi yao ni 0757789935. Kwa hiyo nikuweke kitu kimoja. Ndugu yangu, mimi sio motivation speaker. Hicho ni kitu ambacho unanikataa kila siku. Mimi na share skills. Mimi siko kuinfluence kwamba, yani si nisemeje. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya mediator na influencer. Mediator ni msuluhishaji wa vitu, lakini mhamasishaji ni influencer. Lakini pia kuna tofauti kabisa kati ya life coach and motivation speaker. Hivyo ni vitu tofauti sana. Kwa mfano mimi nikisema mimi ni YouTuber, mimi ni YouTuber na ni mwalimu. Si ndio? Ni YouTuber na ni mwalimu. Yaani mimi najua labda unaweza ukaanzaje account mpaka ikaje ikakua. Ni kitu ambacho na experience nacho mpaka sasa hivi na YouTube channel mbili. Umeona? Na wengine nimeanzisha YouTube channel nyingi zimefika, wasanii wakubwa tu nimeanzisha YouTube channel zimefika mbali. Umeona? Kwa mimi na share skills kutokana na matatizo mimi niliyoyapata na experience nikaweza kuyatatua mbalimbali na mengine zidi kuyatatua, na skills ambazo zingine nimejifunza mtandaoni. Kwa mfano, naweza kufungua kila account yoyote unayoifahamu katika mitandao wote unaofahamu, na uwezo huo wa kufungua kila account ambayo unaifahamu wewe katika mtandao na kuweza kuilani, yani na kuweza kuifanya ikaweza kukusaidia. Mfano, account ya YouTube, account ya Instagram, account ya Facebook, Account ya Audiomack, account ya Boomplay, account, yani account nyingi nyingi sana ambazo wasanii wanatumia na watu wengine kuweza kuperform na kuweza kupata hela. Hiyo knowledge nayo ni vitu ambavyo nimejifunza kupitia online. Nimejifunza miaka na sasa hivi ni mwaka wa tatu najifunza hivyo vitu, sijasema vitu vingine. Lakini pia hii kitabu nilikiandika kutokana na situation ambayo nilikutana nayo mimi katika maisha yangu. Sikiandika mimi nije kuinfluence, labda nije kumotivate, si ufanye hivi, si mbinu za kufanikiwa. No, mimi mwenyewe sijafanikiwa. Mimi mwenyewe niko kwenye level kama tu ya kwako, huenda hata wewe unanizidi, lakini najaribu kushare vile vitu ambavyo vinaweza kukuongezea thamani. Mimi sio motivation speaker. Just no. Yaani ningekuwa kwenye group la mamediator ungeniweka humo. Labda unaweza kuniuliza, "Robson, just explain what is conflict." Kwa mfano, nakuja kuniuliza, "Robi, matatizo ni ya muhimu sio ya muhimu?" Nitakujibu kwa sababu matatizo yamegawanyika sehemu mbili. Kuna dysfunctional conflict na kuna functional conflict. Kuna tatizo linakufanya wewe uweze kufight against, yani uweze kufukuzia kile kitu, lakini kuna tatizo ambalo sio zuri. Umeona? Hata nani alijaribu kusema nani? Anaitwa ni Mark Farlet. Kuna mwandishi fulani, si nimemsahau kidogo, sorry. Alijaribu kusema kwamba katika institution yoyote au organization yoyote, matatizo sio kwamba yote ni mabaya. Kwa unaweza ukatofautisha. Mfano mwingine anaweza akasema I'm a preacher, mwingine akasema I'm a life coach. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa jaribu kuelewa hivyo. Wewe mwenyewe kama una content unaona I can do something, unanicheki kwa 0713052436. Robi, nataka kufanya kitu fulani katika LOYALFORUM TV. Mimi nitakupa nafasi, utaongea, lakini sio masuala ya kumotivate. No. Kama labda unasema kwamba mimi nina skills fulani katika biashara ninayoifanya, unakuja hapa unaongea ulianzeje na mpaka sasa hivi unafanyeje mpaka watu wanaipenda. That's what I need. Yani sio otherwise. Yani unaeleza bana, 1 2 3, mimi nafanya biashara ya kuuza maziwa. Unataja A to Z, ambapo hata mwingine akiangalia hii video anaenda anafanya na inamletea faida. Au labda mimi nafanya biashara ya kuuza nini? Nachukua mfano, mimi nafanya biashara ya kuuza juice. Unaanza mwanzo mwisho kwamba juice ipi naenda katika mkoa upi na nini nini, kutokana na wewe experience yako.